Majina mimi naitwa Cecilia. Ni mimi ni mzazi wa hapa Moi na mtoto wangu ako boarding class. Nasikia tumeletewa head ambaye ni mlevi ambaye ha perform penye ako hiyo shule, amerejectiwa kila shule. Sasa sisi kama wazazi wa Moi tunataka kujua kwa nini mwalimu wetu ametolewa. Tutaachiaje watoto wetu wa boarding mwalimu mlevi mwenye hata chukua hata kuwa anaangalia watoto wetu? Tumekataa huyo mwalimu haja perform penye ametoka.
HATUTAKI mlevi.
Tunataka tuone performance track record yake ni gani, ndio hawezi kuwa ana manage watoto less than 500 halafu aletwe shule yenye iko na more than 3000 watoto. Hiyo tumekataa na tumekataa na tumekataa. Sisi tunataka turudishiwe mwalimu wetu. Kama turudishiwe mwalimu wetu, tupewe mwalimu wa kiwango, mwalimu ambaye anaweza perform kwa shule kubwa kama hii yetu. Hii si shule ndogo, hii ni shule kubwa. Hatutaki politics kwa shule yetu. Politics tumezikataa, tumekataa politics kwa shule yetu. Hatutaki mambo ya politics. Hii ni future ya watoto wetu, si mambo ya politics. This is not a political arena. This is institution ya Moi na tumekataa. Shule yetu imekuwa ikiperform. Tukiangalia hata mahead teacher wenye wametoka kutoka Mr. Njoroge, kutoka huyo mwingine Kirubi, wote wamekuwa wakiperform. Tuwasiletewa non performer kwa hii shule. Tumekataa na tumekataa na hatutaki na tutaki. Huyo mwalimu Valentine kwenda kabisa, Valentine kwenda kabisa, Valentine aende, aende na aende, hatumtaki, aende.
Aende, aende kabisa.
Ndio huyo.
We want our teacher back.
Majina ni Hana Wanjiku. Mimi ni mzazi wa hapa Moi. Tumeandamana hapa siku ya leo kama wazazi wa Moi kwa kitu moja. Tumesikia head teacher Captain Madam Caro ameenda transfer. Sasa tumesema tufike hapa tujue sababu ni gani, ni shule haiperform ama shida ni gani. Hatujafahamiwa, tunasikia tunaletewa head teacher mgeni. Hatujui ni gani. Shule ni sijui ni wivu anasikia saa ile ina perform. Head teacher ameng'ang'ana na hii shule, ameijenga, ameitengeneza, sasa tunasikia wanamtoa. Tuko hapa, tunataka wakubwa wa education wafike mpaka hapa, mpaka governor tunamtaka siku ya leo. Wakuje watuambie sababu ya kutoa Madam Caro hapa ni nini, captain wetu. Wasituletee mtu mwenye wa shule yenye haiperform vizuri. Ndiposa tuko hapa. Na hapa hatung'atuki. Hata watupige risasi ya mguu hapa hatutoki. Na wakituchelewesha hapa tutatoa watoto wetu tuende maandamano mpaka kwa ofisi ya watu wa education. Tumekasirika sana kama wazazi wa Moi. Ama ni aje wazazi? Tumekasirika.
Tumekasirika, tumekasirika sana. Hatutoki hapa mpaka wakuje wakubwa wa education.
Kama mzazi mko mmefahamishwa kuhamishwa kwa mwalimu huyu?
Hatuna fununu yoyote. Tulijua jana through my WhatsApp group. Hawajatufahamisha. Wangetuletea huyo mgeni kwanza akuja atuite meeting, tumjue anatoka shule gani. Kwa nini watustukie wanatuletea mwalimu mgeni wetu anaenda? Shida ni gani? Ni retire anaenda, kama lazima aende, deputy abaki afanye hiyo kazi ingine. Yes.
Kwa majina mimi naitwa Rose na ni mkaaji wa Kaptembwa. Mtoto wangu anasoma Moi Primary. So vile nimesikia eti mama yetu hayuko kwa shule, ameenda kwingine, na mwenye tumeletewa ni mlevi wa Kaptembwa. Amesumbua shule yenye ametoka yenyewe ni chafu, amekuja Moi amepata ni safi, na sisi tumesema hatumtaki. Tunataka heri tupewe mwalimu mwingine, lakini si huyu mlevi. Na ninashindwa watu wa education, mnakuanga wapi wakati mwalimu anakuanga mlevi, alipi wafanyikazi wenye wanafanya shule hapo? Shule yenyewe inakaa kama choo, imeundwa lakini shule yenyewe inakaa kama choo. So amekuja Moi, sisi tumemkataa, hatumtaki. Heri mtutafutie mwalimu mwingine mwenye ako na adabu, sababu tunaona very soon watoto wetu wataanza kuvuta bangi, kukunywa pombe na kuanza kulewa vile mwalimu mwenyewe anakaa. So your character hatuitaki Moi. Ndio maana tulitoa watoto Kaptembwa tukakimbia tukakuja Moi. So performance yako hapo vile tunasikia iko, hatutaki uilete hapa Moi. Tafadhali enda ama upelekwe kwenda kwingine, lakini sio Moi. Tumekataa. Tumekataa.
Valentine must go. Yes. Valentine must go. Valentine must go. Valentine must go. Valentine must go.
Tunasema no captain, no captain, no Moi. No captain, no Moi.
Unasema aje?
Na watafutie watoto wetu.
Karo ndio tunataka, hatutaki mtu mwingine. Karo ndio tunataka.
Karo. Watuambie sababu ya kumtoa ni nini?
Karo hatoki hapa.
Hatutoki hapa hata Tupige risasi ya mguu. Hatutoki.
Na tunataka huyo gavana hapa atuambie sababu.
Arama kuja atuambie sababu.
Mwingine atuambie alipeleka watoto
Anakuja ama tunaenda huko?
HATUTAKI mlevi Moi. We want a performer.
Tunataka Karo. No Karo, no Moi. Hivyo tu. Kama si hivyo tufungiwe shule basi. Sisi tumefunga officially. Kama hatufai Karo tunafunga shule officially. Tunataka Karo.
Kama sio Karo shule ifungwe. Madam Karo ndio twahitaji, hatutaki mtu mwingine. Kama ni mlevi hatutaki.
Lakini unaona leo.
Tafadhali, tafadhali. Kujeni, kujeni.
Chairman must go! Chairman must go! Chairman must go! Chairman must go! Piga watoto pia Chairman must go!
Kwa majina mi naitwa Mathenge ama chairman wa London, Bunge la Mwananchi. Nimekuja hapa shule juu hata mimi nimekuja kusikia hii maneno kwa mitandao, Facebook, WhatsApp group. Sisi tunasema tunataka Madam Karo. Huyo ndiye anaperform hii shule yetu. Hapa London, wacha ati London. Hii ndio shule yenye inashikilia London Ward. Hatuna shule ingine ina perform hapa London. Na sisi tunasema kama sio Karo, shule ifungwe. Hatutakubali maneno kama hii hapa ifanyike. Kama ni siasa ni tofauti na shule. Wewe fanya siasa yako kando, wachana na shule. Shule wanafunzi tumewaleta hapa ndio wasome na perform. Na tangu hii shule ifunguliwe, tangu tupate Karo, performance ya hii shule imekuwa juu. Shule imekuwa discipline. Hakuna shule iko na discipline Nakuru kuliko hii shule. Tunasema kama Madam Karo hayuko, hii shule ifungwe. Hatutakubali maneno kama hiyo. Kitu kingine tunasema tunasikia uchungu sana kuletewa mwalimu mwenye shule yake hata ikiperform, hana record ya masomo yoyote. Sisi tunataka Karo. Hiyo masomo ya huko kwenye amepelekwa aende asomeshe huko. Sisi tuletewe Karo hapa. Huyo mwalimu kama ameshindwa na kazi afutwe kazi. Karo tuletewe asomeshe hii shule. Huyo ndio mwalimu wa maana hapa, na wazazi tunaomba hapa tushikane, tukue kitu kimoja. Mwalimu kama hafanyi kazi aende nyumbani, lakini hapa tunaunga Karo mkono. Tuko pamoja.
Chairman aende asiende? Chairman must go! Chairman aende asiende? Chairman aende asiende? Chairman aende asiende? Suluhu aende asiende?
Mi kwa majina ninaitwa Edith. Mimi ni mzazi hapa Moi na tumekuja hapa ndio tuandamane. Hatujakuja kwa amani juu tuko na uchungu sana. Mtu mwenye anakataliwa mahali ndio tunaletewa. It's like uletewe something which is rejected, na hatutaki hivyo. Tangu Madam Karo akuje hapa, discipline iko juu.
Watoto ni wasafi, shule ni safi. Hata ukiwa home ukijua penye mtoto wako ako shule, uko na furaha, na pia wanakula poa. So hatutaki kuletewa huyo mwenye amekataliwa, tukae na Karo. Yes.
Iwapo wanaondolewa hapa hii shule yenu, nyinyi kama wazazi mna feel mtakuwa vipi?
Inakaa tu tubadilishe tu watoto juu hawezi kuwa amerejectiwa kwenye yako, reasons being ni mlevi. Atakuja kufunza nini watoto wetu hapa? Hatumtaki kabisa, hatumtaki.
Na hii transfer ambayo unaona huyu headmistress amepatiwa, je, itakuwa inapeleka shule mbele ama nyuma?
Ile ya kuletwa hapa, hiyo shule imedidimika, itakuwa tu imeisha.
Kutolewa yeye, shule itaenda mbele ama
Yeah. Unaona kila mwaka tuko kwa TV, tuko kwa magazeti, tumeperform under uongozi ya Madam Karo. Hatutaki atoke. Yeah.
Ujumbe wako kwa TSC?
Tunawaambia hii mambo ya transfer iache kuwa between ni wao tu, hata sisi ni stakeholders wa mashule pia. Wakati wanafanya hizo matransfer wana involve mpaka wazazi wa shule, si kitu wanafanyia huko na inakwama hivyo, mpaka wana consult wazazi. Yeah.
Haya, asante.
Mimi naitwa Cynthia Chebon na niko na watoto wawili hapa Moi, na mimi nimekuwa disappointed sana vile nimesikia Madam Karo anaenda, cause hii shule vile Madam Karo alikuja, performance iko poa, watoto wako na discipline, vitu mingi mzuri mzuri ziko kwa hii shule na hata watu wana admiring hii shule, hata hao wanajua. So sisi pande yetu si hatutaki head teacher mwingine, si tunataka Madam Karo na hatutaki mwingine.
Kwa majina naitwa Agnes, niko na watoto wanne Moi Primary. So mi nasikia vibaya sana wakisema huyu mwalimu atatolewa kwa sababu maendeleo yenye ameweka shule na performance iko mzuri sana. Kwa hivyo tukiletewa mwingine mgeni hataweza kutuandalia watoto wetu vizuri. Na pia anajua kubalance mzazi mwenye ako juu na mwenye ako chini, hakuna siku tunatumia watoto nyumbani. Kwa hivyo mimi sitaki aende. No Karo, no Moi.
Tukitaka transfer ya watoto juu lazima wafuate Karo kwenye ameenda, wasikatae. Huyo mwenye analetwa asikatae, juu sisi tunataka Karo. Hiyo ndio.
Naitwa Ruth Wanjiku, mimi ni mzazi. Mimi naitwa Ruth Wanjiku, mimi ni mzazi wa kitambo hapa Moi. Hata Karo wakati alikuja alinikuta tu hapa, na vile alikuja performance ilikuja juu. Hata mtoto wangu mwenye ako form 3 saa hizi amepitia mikononi mwa Karo. So nasikia vibaya juu saa hii niko na mtoto nursery na ina perform vizuri. So wasituletee mwingine huko kwenye yako, huyo anatolewa akae tu huko atengeneze shule yake, na Karo ametengeneza kwetu, so tutaki mwingine. Hey.
Je, iwapo watatolewa kwa hii shule unahisi aje kama mzazi?
Nasikia vibaya sana juu sasa unaona kenye niko nako kako chini kabisa, na nilimlete hapa juu ya Karo. Juu Karo anaendeleza shule vizuri, so akiletwa mwingine sasa mtoto wangu ataanguka tu chini, hata shule sioni kama itaendelea. Hey.
Na kumekuwa nini complain hapa kwa shule kuhusiana na huyu mwalimu?
Complain? Hatujakuwa na complain. Hey. Juu yeye ako tu sawa. Hey.
Majina mimi naitwa Vincent. Mimi ni mzazi Moi Primary Comprehensive. Niko na watoto huko, na hili jambo limetupata kwa dharura kidogo, sababu hatuku expect mwalimu Madam Karo akuwe transferred. Huwa transfer, tukisema transfer inakuwa normal, sometimes abnormal. And for Karo we can term it abnormal because it's indefinite with no reason. As we as parents, we have no complaints. We have never complained of Madam Karo. She's been good. She's been intelligent.
Her leadership is good. So we don't see any reason whatsoever for her to be transferred from Moi. We are actually agitating for the future of our children. That's why we will not wish for Caro to go away from this school. Her transfer is actually an intelligent thing because I can call it gibberish because it's not good and we will not expect her. Niongee kwa Kiswahili niseme ya kwamba Madam Caro ni mwalimu mzuri, amesaidia shule. Ukijaribu kuangalia shule yetu Moi Primary, maybe unaweza nisaidia kuangalia Moi Primary, ile infrastructure imewekwa ni infrastructure inasaidia watoto wetu kusoma. Pale kwa darasa watoto wanasoma vizuri, tuko na vitabu ya kutosha, vitabu ya ratio to 1 to 1 ambayo imesaidia watoto wetu kusoma kwa urahisi. So hatujui ni kwa nini akaweza kuwa transferred na mpaka saizi, that's why we are in denial, na tunasema Caro must stay na Caro atarudi, sababu sisi tunajua performance yake na tunajua future ya watoto wetu inaenda mahali mzuri Caro akiwa. Asante.
Na yule ambaye anapangiwa kuletwa?
Yule anapangiwa kuletwa hatujamjua sababu hatumfahamu, ni kusikia tunaletewa mwalimu, tunasikia tunatolewa mwalimu kutoka Kaptembwa Primary, of which Kaptembwa is a school, yes, and Moi Primary is a school, but the difference is the level of performance. Moi Primary is in a higher level and Kaptembwa is also a different school. So we don't know her performance track. We have never seen her and we don't know her. So maybe if we are allowed by the ministry, let Caro remain. Thank you.
As a parent, were you notified that the head teacher was about to be transferred?
In fact, we had no notifications. Eh? Ile kitu tulipata ni tunashtukia tu Madam Caro ana clear. Mimi personally nilichukua mtoto jana saa 10, ananiambia, "Ai, Madam Caro amekuja anatuambia bye." So we were surprised as parents. We have no notification. We have no any information. That's it.
Na wewe sasa tufunga na.
Hatutaki Valentine, hatutaki Valentine, tunataka Caro, tunataka Caro. Hatutaki Valentine.
Daniel. Na this morning we have received an information that the head teacher has been transferred. Something that has been out of our knowledge. Ni kitu tumeamka na tumepata information ya kwamba the teacher has already been transferred. Na it is something like a shock to the entire school, to the parents and even the children. Because according to the work that the head teacher has been doing around the academic institution of these premises, imekuwa ni kitu ambayo imetushtua kwa sababu when you look at the performance of the school, when you look at the development of the school, the track record of academic credentials and the results of the school, unapata ya kwamba ni kitu yenye we can be able to say that this thing is politics. This thing is really politics kwa sababu hauwezi toa a very performing teacher without complaints from the schools na munampea transfer chini ya maji very fast without the knowledge of the school, without the knowledge of the parents and the children. So for us, it is something that it is really unacceptable, and we are asking the TSC, ni criteria gani wanatumia kutransfer a teacher mwenye shule yake ni one of the best school in Nakuru County, the best performing school in Nakuru County as a primary school? Ni shule ambayo iko na a very very well managed school. Na according to the information that we are getting is that the head teacher that is coming here, it is the head teacher who is from Kaptembwa. So our question is, what is the track record of this head teacher that is coming? You are just bringing a teacher from Kaptembwa direct to a school that has already been established, shule ambayo imekuwa na mizizi, shule ambayo performance yake imeattract so many, so many, so many parents around the nation. Because when you look at this school, si wazazi peke yake wa Nakuru County ndio wameleta watoto hapa. Watoto wameletwa na wazazi from each every region around the country. So when these parents, because even some of the parents are up to this particular time, they have not gotten the information of what has already happened in the school. Wengine wao hawana hiyo information, they just know that the head teacher is the same, and it is a shock for us. So we are just asking the TSC wawache siasa na mambo na watoto wa shule.
Waache kuharibia watoto future yao, because most of these students who are here wamechagua kukua hapa kwa sababu ya huyu mwalimu ambaye amekuwa hapa, because of the performance ya shule na kwa sababu hata the kind of discipline that these children has, he has instilled a lot in these children. And us as parents, we are really behind this teacher. So tunakatana na mambo yote ya transfer ya huu mwalimu na tunasema ya kwamba we want the head teacher back to the school. Thank you so much.
Safi kabisa, brother.
Parents petition regarding leadership. This is a parents' petition regarding leadership concerns at Moi Comprehensive School, dated 12 mwezi wa 5 2026, to the County Director, Teachers Service Commission, and the Regional Director of Teachers Service Commission. Urgent parents petition concerning leadership transfer at Moi Comprehensive School. Dear Sir, Madam, we, the parents and guardians of Moi Comprehensive School, hereby submit this petition with deep concern, disappointment, and growing anxiety regarding the ongoing leadership changes affecting our institution. As responsible stakeholders who value education and the future of our children, we wish to state that clearly and without reservation that we are not disputing the lawful transfer of teachers, including Mrs. Caroline Chebe. We fully recognize that teachers' transfer and deployment fall within the constitutional mandate of your office. However, our greatest concern lies in the apparent failure to prioritize the appointment of a competent, visionary, disciplined, and professionally respected head teacher capable of steering Moi Comprehensive School towards academic excellence, stability, unit, and effective institutional leadership. Leadership within a school is not merely a ceremonial position. It is a critical responsibility that directly influences discipline, academic performance, staff morale, stakeholders' confidence, institutional harmony, and the overall future of learners. Any transfer that does not sufficiently consider competence, integrity, leadership ability, experience, and proven performance risks destabilizing the institution and reversing the progress already achieved. Parents are increasingly disturbed by the manner in which major decisions affecting the welfare and future of our children appear to be undertaken without meaningful consultation with key stakeholders like the parents. Our silence should not be mistaken for weakness, ignorance, or acceptance.
Yes.
Moi Comprehensive School deserves leadership formed on merit, accountability, professionalism, transparency, and respect for the school community.
Yes.
We cannot afford experimental leadership or appointments that may compromise the welfare, discipline, stability, and academic future of our learners. We therefore firmly and respectfully demand the following: Immediate review and reconsideration of the leadership appointment affecting Moi Comprehensive School.
Yes.
Appointment of a qualified, competent, experienced, and visionary head teacher with a proven record of integrity, professionalism, and performance. Meaningful engagement and consultation with parents and stakeholders before the final implementation of major leadership decisions.
Yes.
Assurance that fairness, transparency, professionalism, and the best interests of learners remain the guiding principles in all appointments and transfers affecting the institution. This petition is not motivated by personal conflict, political influence, malice, tribal consideration, or hostility towards any individual. It is a united and genuine appeal from the concerned parents determined to safeguard the future, stability, reputation, and academic standards of Moi Comprehensive School. We trust that your office will treat this matter with the seriousness, urgency, fairness, and impartiality it deserves before the situation escalates further and interferes with the learning environment. Yours faithfully, parents and guardians of Moi Comprehensive School, and I have a list that we shall fill our names. If you feel that is good enough, kama mnaona mahali imefanyika makosa, tunaweza rudisha irekebishwe. Is it in order? Iko sawa? Iko sawa kabisa? Sawa. Hiyo sasa ni yenu. Now what we do with this, yeah? Now we can take this, yeah? Tutapeleka hii sasa kwa TSC.
Yes.
Na tuandike majina yetu, lakini nimewaeleza hapa wameweka list ya watu 40. Waongeze ifike 200 kwa sababu wazazi wengine watatujoin kwa sababu tuko wengi. Na tunaandika kila kitu. So tunaandika jina na signature na mtu, kila mtu jina na signature.
Yes.
So
Nilikuwa nauliza kwani haiwezi fanyika turudishiwe?
Sikiza, sikizani wazazi. Hata mimi ni mzazi. Hata mimi namtaka. Sawa. Hata mimi namtaka. Na mimi ni mzazi mwenzenyu. Na mimi si board, mimi si PTA, mimi ni mzazi tu mwenzenyu. So tumeingia pale ndani na ni vizuri pia wale ambao tunajua sheria tujue mahali pia shida inaweza kujia. Shida ya kwanza mahali inaweza kuja, tukiinterfere na the learning of the children, tutakuwa tuna demean petition yetu na appeal yake. Caro has 14 days to appeal to this decision. Lakini for her to appeal, the law says, na nimeona hiyo barua ya TSC, the law says mpaka hand over, arudi, areport to the new station and then afanye appeal. Sisi kama wazazi ni sawa kabisa, hakuna shida wamkatae, lakini amefanya vile responsibility yake iko. Sasa sisi na kama wazazi, responsibility yetu ni kufanya petition, tuiandike, tuipresent kwa TSC, tuipresent kwa sub county na tuipresent kwa county director. Lakini tutademean appeal yetu ama petition yenyu itakuwa demeaned kama tuta stop the learning ama to interfere the learning, kwa sababu priority number one is the learning to proceed. Walimu wako, watoto wako. If we do any other contrary, tutakuwa tunaonyeshana kuwa tumedemean the basic number one ambao ni the learning of our children. So tufanye the legal thing. Let's follow the right procedure. Sawa sawa. And then let's understand that all our needs sisi wote ni masomo ya watoto wetu and the quality of our education. And whatever happens, yeah, tutafanya yote ambayo tunaweza, na ikishindikana mwishowe na ikuwe tutapata another principal, it might be the one who is coming, it might be another.
Sio ule.
Si sawa kama si huyo, hiyo si decision yetu.
Yetu sasa.
Ni sawa kweli kabisa, tuelewane, twende.
Sasa ni yetu. Alafu ulikuwa umefunga huko? Ulikuwa ushafunga?
Kufunga. Kufunga nini?
Hiyo ofisi mmefunga?
Ofisi yake imefungwa kwa sababu haina mtu.
Eh, oh, imefunga. Oh.
Ofisi yake haina mtu. Wale wako hapa, wale wako hapa, imefungwa ofisi.
Tuko na kifuli mpya. Situongeze. Ya sasa.
Tunataka tufunge. Ni sawa. Haina shida. Mimi venye nasema hivi, kwa sababu one of the board members ako hapo na anaandika, wacha amalize.
Wako
Mimi sina shida.
Let us wait.
And I said hiyo ofisi imefungwa. Kindly tuende na petition. Mimi ni mzazi.
Sasa niulize, wewe ni mzazi?
I'm just a parent. Mimi ni mzazi.
Sisi tuko na haja ya kwenda kotini ama tufanye tunatafuta school fees?
Tunataka kuona petition kwa sababu nani atapeleka? Sisi ndio wazazi.
Sasa si tufanye aje? Si kuna mwalimu tulicomplain akarudingi hapo, unakumbuka ama ukuona?
Njoroge alirudi.
Sasa umesema ile ofisi imefungwa.
Alirudi bila petition.
Sasa iko hivi, sisi tunafanya yenye ni yetu arudi.
Hata ufanya nyako kwa serikali kwa sababu ya maandamano.
Na hata president alisema
So, umeandamana, it's all right. It's all right.
You are complaining to the wrong person.
even you have a good track record.
You are complaining to the wrong person.
No. No,
I'm just a parent.
Lakini
as our spokesman, as our spokesman tumekutuma.
Mimi I'm just sawa.
Hatutoki hapa. We will be here today.
Sawa.
Tutaandamana kesho, tutaandamana next week until justice is reserved.
Sawa. I have no problem. But understand very well, I'm not a PTA board member.
Eh, ona, we, masomo afadhali isimame wiki moja kuliko iharibike miaka yote.
si afadhali basi masomo ikae ya miaka yote.
Hii ndio biashara yetu. This is our business. Hakuna biashara nyingine hapa.
Hapa ndio tuna invest.
This is our only business that we have.
Hapa ndio tuna invest.
Wacha hiyo petition imalizike.
Sasa investment yetu iko hapa. So yeye yake haiko hapa, akwende. Hata watoto wake ni kama wasomi.
Somewa anani
Wewe enda huko kwa ofisi hapa. Wacha imalize kwa sababu sikiza,
Akuje na hiyo barua tusomee hapa. Atusomee hiyo barua.
kuna makosa tumeona na tukamwambia arekebishe.
Sisi tunapenda maandamano.
Unajua pia sisi ni wasomi. Pia sisi ni wasomi,
Wacha niulize huyu,
tukamwambia arekebishe.
hiyo barua umesomea huko?
Nimesoma na tukamwambia kuna makosa tumeona, tukamwambia arekebishe.
Si unataka tusomee wapi? Arekebishe.
Yes.
Sasa tunaiongojea.
Sasa wacha arekebishe tuende nayo. Sawa. Kwa hivyo wacha tuende tuone.
Kwa majina naitwa Alex, mimi ni mzazi wa Moi, niko na mwanafunzi hapa Moi, anasomea hapa Moi. Kuna kitu tumesikia but hatujajua ni ukweli, ndio tunataka kujua leo ni ukweli, maana tunasikia head wa hapa amepewa transfer, na kama sisi wazazi hatuja complain, hatujaona makosa yoyote. Kama tumeona makosa, sisi ndio the key wenye tumeweka wazazi watoto wetu hapa.
So kama kuna makosa tungesema tu solve, na kama iko na kama hakuna mwalimu arudi tafadhali. Juu sisi venye mwalimu anatuchungia watoto wetu hapa, hatujatuma mtu yote, tuletea mwalimu mwingine beyond kwa huyu. So kitu mimi ningesema tunataka kwanza kuona venye kuko, alafu ndio tusolve hiyo maneno. Lakini kama kuna excuse eti mwalimu mwenye alikuwa hapa ametoka, haiwezekani. Upande wangu mimi haiwezekani. Juu mimi amenichungia mtoto, sijaona makosa yote. Lakini kama kuna makosa imetokea beyond, no mwalimu ameletwa hapa na mwenye ameenda, tutajua leo. Na hatuna fujo na hatuna siasa, na hii shule si ya siasa, hii ni masomo. Na watoto wetu tunataka wakue venye wako, wakue na heshima yenye iko hapa shuleni. Asanteni. Yeah.
Iwapo atakuwa transferred, ni nini inakufanya unasikia roho ikiwa mzito?
Itakuwa mzito juu sasa ni kama sijui niseme utoe mwalimu wa Nakuru Boys peleka Alliance. Hakuna protocol umefuata, hakuna complaint yoyote umefuata. Yaani hakuna kitu imefanyika anything. Wewe ni nani unakuja kutoa mwalimu hapa? Nasikia ni mtu individual anatoa mwalimu hapa akipeleka shule nyingine. Sisi wazazi, sisi wenyewe, sisi wenye shareholder wa hii shule, hakuna siku tumecomplain hata siku moja. Au comes wewe unasema kesho unaamuka hivi unapata hiyo ofisi yako imefungwa. Na sisi tukifunga hiyo ama tukitoa huyu mtoto hapo utafundisha nani? So sisi tuko na powerful ya kusema hii shule. Juu mimi ndio nimeweka mtoto hapa. Kama nikitoa mtoto hapa hakuna mtu utafundisha. Si ni kweli? Yeah.
Shukrani. Acha nipa.
Bodi ya shule. Sisi hatujasema tutolee photocopy. We, hatujasema tutolee photocopy, tulisema board.
Tafadhali tuwe aende Kisii.
Ako wapi?
Tuwe aende Kisii.
Ukifanya mambo ikuwe ngumu, itakuwa ngumu.
Tuwe aende Kisii.
Unajua shida tuko na wawakilishi wa wazazi na hawako hapa. Hiyo ndio maana hao wanauliza.
Lakini tuwe aende Kisii.
Watoto wanatoka Nairobi wengine wako shule za mzazi hajatoka Nairobi hapo.
Hatutaki hata yeye tutamtandika. Tumekasirika, tuko na hasira, tutatandika chairman akionekana hapa.
Hawako. They are not there. Hii kitu imeandika. Si mimi nimekuwa hapo ikiandikwa. Mimi nimekuwa hapo ikiandikwa. Yote. Sawa, si ndio nasema they are incompetent. Sasa kama wako incompetent tutakosa kusoma.
Ikiandikwa.
Soma hiyo barua.
Nikasoma.
Soma barua sababu chairman ameenda Kisii.
Sasa
Barua isomwe, chairman aende akiendanga.
Mtakubali tuisome kama iko is a transfer, hatuwezi sema hivyo. Sasa wao ndio watafanya.
Kitu yenye tunadai tu ni mlevi ndio hatutaki. Amesumbua Kaptembwa, hata residents wanachoka.
So mimi I'm doing this in goodwill, sawa?
Kuna board member wangapi pale?
Mmoja tu. Na tumeombea asitoke hapo kama hiyo barua haijamalizika. Na tumemweleza hivi.
Anafaa kujenga hapa mahali tuko.
Kuna makosa, si unaona kuna mahali tumefanya makosa. Wameandika appointment.